Leo naamua kuwapa siri wanawake. Kamwe usitembee au usiwe kwenye mahusiano na mwanaume ambaye hana pesa kwa kigezo cha kwamba unamvumilia. Sisi wanaume tuna kawaida ya kuvumiliwa na mwanamke, alafu tukipata pesa tunaenda kutumia na wanawake ambao tulikuwa tunawatamani kipindi ambacho hatuna pesa. Kwa hiyo mwanamke yoyote mwaka 2026 ukipata stress kwa ajili ya mwanaume ambaye hakuhudumii, hizo stress unakuwa umejitakia. Mwanaume yoyote kwenye hii dunia anamhudumia mwanamke ambaye yeye ndiye anayemtaka. Huu ni ukweli mchungu. Kama uko kwenye mahusiano ambayo mwanaume wako huwa hakupatii pesa, mwanaume wako huwa hakulipii ada za watoto wako, unasomesha mwenyewe watoto, haijalishi kama hao watoto ulipata kwa labda wewe ni single mother. Mwanaume ambaye anakupenda atakujali wewe na mtoto wako uliye naye, hata kama sio yeye baba wa huyo mtoto. Hata mimi kipindi sina pesa nilikuwa muongo kama huyo mwanaume wako ambaye uko naye, ambaye anakuambia nivumilie, nikipata nitakuwa na wewe. Hata mimi nilikuwa kipindi sina pesa kama huyo mwanaume uliye naye. Kuna wanawake ambao walinivumilia kipindi sina pesa, walionyesha moyo wa kunipenda na kunijali kwa kila kitu nilichokuwa nafanya, lakini baada ya kupata pesa nikawasahau na nikaendelea na mambo mengine. Universe ndio iko hivyo, ulimwengu ndio uko hivyo. Kamwe usipoteze muda kuhangaika na mwanaume asiyekuwa na fedha. Tafuta mwanaume aliye na fedha ambaye anakuhudumia na anakuonea huruma. Katika kila siku muombe Mungu kwamba Mwenyezi Mungu, naomba nijalie mwanaume mwenye fedha ambaye atanionea huruma na kunihudumia. Naomba usinipe mwanaume mpumbavu, kwa sababu mwanaume yoyote asiyekuwa na pesa hana akili, ni mpumbavu. Kama wewe unatembea na mwanaume ambaye hana pesa, atakuja kuwafundisha nini watoto?